Yes, bana, tumefika hapa maeneo ya Tanga. Nafahamu kwamba kikubwa kabisa ambacho kimenifanya mimi kuwepo hapa ni kuhusiana na zoezi zima kwa ajili ya kumtafuta yule Miss Tanga ambaye pia ataenda kutafutwa kwa siku ya leo. Na hapa nyuma yangu kama unavyoshuhudia kuna mamisi ambao pia wamepanga mstari wakiwa na jopo la majaji ambao wao watakwenda kushuhudia zoezi zima namna ambavyo hapo itaenda kufanyika kwa ajili ya kumtafuta mlimbwende ambaye pia atakwenda kuiwakilisha vizuri sana Tanga, kwa maana kwamba Miss Tanga mwaka 2021. Warembo ni wengi sana ambao pia wameweza kujitokeza katika mchakato huu mzima, lakini pia kumbuka lipo jopo la majaji ambao wako na umakini wa kutosha sana kwa ajili ya kuwatafuta warembo 20 ambao watakwenda kuwania taji la Miss Tanga mwaka 2021. Fahamu kwamba mwaka jana hatukuwa na Miss Tanga, lakini pia mwaka huu tumekuwa na utaratibu mzuri ambao umetufanya mimi na wewe kwa ajili ya kushuhudia Miss Tanga anakwenda kupatikana. Sasa zoezi zima linakufanyika lini? Na karibu kwa ajili ya kuonyesha mchakato mzima ambavyo utakwenda kwa siku ya leo kwa ajili ya kufanya usaili wa warimbwende kadhaa ambao pia watakwenda kushindana kuelekea Miss Tanga. Sasa fahamu kwamba tunaelekea mkoa hadi mkoa. Timu ya Carrymastory TV imeweza kufika hapa Tanga kwa ajili ya kuwapata warimbwende ambao pia watapatikana. So karibu kwa ajili ya kufuatilia zoezi zima ambavyo namna ambavyo itakuwa kwa siku ya leo. Hai.
Ni ngumu, sio rahisi. Yaani natamani kwamba tuendelee na mambo mengine kusudi. Haya, sawa. Washiriki ambao leo tunawaaga wameongezeka, wamekuwa watano. Nasisitiza kusema kwamba msikate tamaa, kuna mwakani tena.
Tumefanya hivyo kutokana na vitu vingi na bajeti yetu. Kwa hiyo tunawapenda wote ambao hata leo wataondoka, tutaonana mwakani na nadhani. Mshiriki namba 4, naomba usogee mbele. Mshiriki namba 1, mshiriki namba 12, mshiriki namba 17, mshiriki namba 19, mshiriki namba 22, mshiriki namba 3, mshiriki namba 8, mshiriki namba 13, mshiriki namba 5, mshiriki namba 7, mshiriki namba 6, mshiriki namba 16, mshiriki namba 21, mshiriki namba 23, mshiriki namba 5 nimerudia.
Wakati waingie ndani, wakati rudini nyuma ya. Tena. Nyi rudini nyuma, nyi rudini nyuma. Ya, hivyo hivyo. Bwana. Majaji kazi wanayo.
Washiriki hao ndio ambao tutaenda nao kambini mpaka kuelekea Miss Tanga 2021. Washiriki waliobaki nawashukuru sana, msikate tamaa, mkajifue, tuonane tena mwakani. Asanteni sana kwa kushiriki, Mungu awabariki sana.
Poleni na hongereni. Najua mimi nishapitia huko, najua na feel, lakini mwisho wa siku haya ni mashindano, kuna kushindwa na kuna kushinda. Asanteni nyie, naomba mkae. Jamani, mnaona tulikuwa tutoe wawili, tukaja watatu, tukaja watano, yani hivyo ni kutokana na tumetumia akili kidogo. Hongereni sana, nyie ndio mmepita. Tutakutana kambini, lakini naomba kitu kimoja niwasisitize, mnapotoka hapa tayari nyinyi wa Miss Tanga, kwa hiyo mna muda wa kuwa free hapo. Naomba mjiheshimu huko mnapoenda, jua una brand ya Miss Tanga. Kwa hiyo nisisitize tu hili, nisingependa kusikia kati ya nyie wote ambao mmefanikiwa kuingia kambini na kushiriki Miss Tanga mtu akaja na skendo yoyote mbaya. Naomba urembo ni heshima na naomba uitunze heshima yako. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi kila mtu ajione na crown ya Miss Tanga. Huo ndio usia wangu mimi kwenu, naomba msinidisappoint kwa sababu akichafuka mmoja kati ya nyie ni mimi hapa nimemchafua. Otherwise nawatakia mashindano mema, kila la heri, nawapenda wote. Mengi zaidi tutaongea nadhani baada ya hapo. Nipigieni catwalk ya mwisho, at least jaji anaweza akawapanga tena mapema kabla ya siku. Asanteni.
Mara ya kwanza kwamba shida ilikuwa ni bajeti yetu, lakini tumepata wadhamini hapa hapa, tumepata nafasi ya washiriki watatu. Kwa hiyo washiriki wawili ndio ambao wataondoka, tutabaki na idadi yetu ile ile ya washiriki 20. Mshiriki namba 10 amepata bahati ya kuingia second selection. Mshiriki namba 20 amepata bahati ya kuingia, na mshiriki namba 15.
La kutafuta warembo kadhaa kuelekea katika zoezi la kumpata Miss Tanga limemalizika. Mmoja kati ya watu ambao pia wamehusika kwa 100% tunaye Chuchuanzi. Mambo, tuseme hongera au pole?
Poa. Zote mbili, maana ilikuwa kazi rahisi.
Okay. Sawa. Najua zoezi lilikuwa gumu kidogo. Pengine unaweza ukatushare na sisi experience namna ambavyo zoezi lilivyokuwa lina ugumu kiasi gani ama lilikuwa na uwepesi kiasi gani?
Ya, upande wa ugumu wamejitokeza warembo wazuri sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nachukua 15. Kwa hiyo kajajikuta ukiangalia kwa sababu so far sponsor bado mpaka sasa hivi, kwa hiyo pia unaangalia na kama sponsor hayupo na maanisha budget nzima inategemea Double Touch Entertainment. So nikawa natamani hata wote, lakini sasa ndo kutokana na budget, lakini sasa twashukuru akajitokeza sponsor hapo hapo. Hiyo ni opportunity ambayo ni nzuri sana. Akasema akatoa bonus tuchukue 20. Kwa hiyo ya tunamshukuru, thanks, kwa sababu ni kitu kizuri, kwa sababu ilikuwa tuna wakati mgumu sana.
Sawa, najua malengo yalikuwa ni makubwa sana. Malengo yako yametimia labda kwa washiriki namna ambavyo wameweza kujitokeza mwaka huu tofauti na mwaka jana?
Yes, sana nashukuru sana kwa support, watoto wa Tanga wako vizuri this time, hatari wamejitokeza sana.
Okay. Sawa, last time wakati tumekuja tulifanya press tukazungumza baadhi ya vitu. Ulituahidi kwamba utakwenda kutangazia zawadi ya Miss Tanga mwaka huu itakuwaje tofauti na mwaka jana. Share na sisi mwaka huu labda zawadi inaweza ikawa ni nini?
Okay, zawadi muda bado kwa sababu anaweza akatokea sponsor mkubwa zaidi, kwa hiyo zawadi ikawa kubwa zaidi.
Okay.
Kwa hiyo nadhani bado ni mapema mno, lakini kwa sababu tuna kambini tunaingia tarehe 15 na tutakuwa up to date wanasema, si ndio? Kwa hiyo tutatangaza, tutaambiana tu. You never know, anaweza kaja sponsor kachukua yote, main sponsor, alafu ukakuwa unampunja nani Miss Zawadi.
Okay. Sawa, last time nimeona mmetangaza washiriki ni 15 na lengo lilikuwa ni washiriki 20, lakini baada ya kuwatangaza wale washiriki 15 then masponsa kwa wamejitokeza ghafla. Share na sisi jopo la majaji namna ambavyo mnavutana pale na nini.
Hatari, sina kwambia watoto warembo wazuri, safari Tanga wamejipanga hii, wameniwakilisha vyema.
Okay.
Yes.
Sawa, kuelekea Miss Tanga labda kuna wasanii ambao watakwenda kuperform ama kuna special appearance. By the way, tunafahamu pia mtu wako Ray Kigosi labda anaweza kawepo siku hiyo kama special appearance. Hata mtoto wako ameshakuwa brand Jaden, labda anaweza kawepo siku hiyo kama special appearance.
Of course yes. Surprise zipo nyingi sana. Mwaka juzi hakutokea, this time wajipange, you never know. Anaweza akaja, nategemea atakuwa kwenye situation gani kwa sababu yuko production. Kwa hiyo pia anaweza likatokea, tutatangaza. Na Jade atakuja kwa mashabiki wa Tanga. Na pia special appearance wapo, ikiwezekana na majaji ambao naweza taka sema hata sasa hivi kuna jaji atakuwa Lulu Diva, kuna Haji Manara, yani majaji mojawapo. Kwa hiyo pia na wengine wanakuwaga ni siri yao, ila wawili so far ni hao.
Okay. Sawa, ni tarehe ngapi rasmi kabisa tunakwenda kushuhudia mashindano ya Miss Tanga labda?
Mashindano yenyewe kama yenyewe tarehe 28, lakini kambini tunaanza kuingia kwa tarehe 15. Kwa hiyo utakuwa active kuanzia tarehe 15. Kwa hiyo wajipange, masponsa naomba wajitokeze ili tuweze kufanya kitu kikubwa zaidi.
Okay, sawa, najua kuna vitu ambavyo pia mmeviangalia kwa warembo wetu wanaingia kambini. Kuna vitu ambavyo pia jopo la kamati ya Miss Tanga labda wanaliangalia, especially issue ya nidhamu na vitu kama hivyo. Kwa mrembo ambaye pia anaweza kawa yupo ndani ya kambi na akakiuka labda sheria za kambi na vitu kama hivyo, anaweza kapunguzwa ama la.
Yes, kwa sababu this time tutakuwa live kupitia Mambo TV. Kwa hiyo tutakuwa mpaka lifestyle yao, the way wanavyoishi kila kitu. Kwa hiyo kwa ambaye hatakuwa na nidhamu, ambaye ataichafua brand ya Miss Tanzania pamoja na Miss Tanga, tutamtoa. Kwa hiyo lolote linaweza katokea baadaye.
Okay, sawa. La mwisho labda kwa mashabiki wa Miss Tanga mwaka 2020 na wakazi wa Tanga kwa ujumla.
Kwanza nawashukuru sana, asanteni sana kwa support. Pili, wajiandae, tutauza tiketi mapema sana safari hii, na pia wasiwe na hofu kuhusu kujikinga na swala zima la corona, tunalitambua na tutazingatia hilo mpaka kwenye show zote. Kwa hiyo waanze, tutatangazia lini wanunue ticket, waanze mapema kununua ticket.
Okay.
Poa, niko freshi.
Uko fresh? Naona tabasamu la nguvu sana. Hongera sana.
Asante.
Okay, sawa. Mimi nimekufuatilia vizuri sana namna ambavyo zoezi lilivyokuwa linaenda, nimeona jinsi ambavyo unajiexpress. Unahisi kwamba wewe ndo Miss Tanga mwaka 2021?
Mimi ndo Miss Tanga 2021
Kwa nini wewe?
kwa sababu najiamini na najiamini kwamba mimi ndo Miss Tanga.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Labda kwa mtu ambaye pengine anatamani kumjua mshiriki namba 5, jina unaitwa nani na labda unatoka chuo gani, una kiwango gani cha elimu?
Okay.
Kwa majina naitwa Karen Mina. Nimetoka katika chuo cha Tanga College of Health and Allied Science. Nasomea udaktari wa meno. Yeah.
Okay. Sawa. Kitu gani ambacho kimekusukuma kuja kushiriki Miss Tanga? Najua kuna malengo ambayo maybe unatamani kufikia malengo yako, labda kuna kitu ambacho unatamani kwamba jamii yangu inahitaji kitu fulani. Ulimbwende, unajua una mambo mengi sana, pengine mtu ambaye anakufuatilia anatamani kufahamu lengo na madhumuni la kushiriki Miss Tanga ni nini?
Of course hiki ni kitu ambacho nilikuwa nataka kutoka udogo. Yeah, kwa mama yangu alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha nitapitia hii.
Okay.
Ndio.
Na mama yuko hapa?
Mama amesafiri leo asubuhi.
Okay.
Yeah.
Sawa. By the way, najua washiriki ni wengi sana ambao wamejipanga kwa namna ambavyo wameweza kushiriki kwa siku ya leo. Unahisi nani ambaye pia unamuogopa ogopa sana katika wale washiriki kadhaa 20 I think? Yeah.
Hamna mnaogopa.
Okay.
Yeah.
Jinaje?
Poa.
Uko fresh?
Fulu.
Sawa, share na sisi zoezi lilivyokwenda siku ya leo. Naona mko happy kila mtu. Na imani pia wote mmeingia kwenye kinyang'anyiro kwa ajili ya kuwa Miss Tanga mwaka 2021.
Kabisa watu wote tuliokuwa hapa tumeingia. Kwa hiyo sisi ni warembo na tunafaa kabisa kuwa Miss Tanga 2021.
Tunaweza tukasema sweetest Tanga.
Tanga wewe.
Hamuogopi labda mshiriki mwenzenu kwa sababu kuna wakati anaingia pale kuna watu wameenjoy the way ambavyo wanaongea.
No. Hapana, tuogopi na sina tunafurahia mambo mazuri jamani.
Tunafurahi kwanza tumeona
Endeleeni kufurahia mambo mazuri yanayokuja mbeleni.
tarehe 15 tunaingia kambini.
Tutaenjoy tarehe 15 tunaingia kambini. So jamani, tunaomba watu tuwe na ushirikiano kuangalia sana, tunawakaribisha.
Karibuni sana, karibuni.
Hivi mbona nyie mnaongea kama mna sound same wewe na huyu? Kwa nini?
Hapana, hapana, hapana. Saundi zetu haziendi sawa.
Wewe unamwiga mwenzako au wewe ndo unamwiga huyu?
Hapana, yani imetokea tu tukakutana, lakini mwenzangu ana sauti ndogo sana. Sauti yangu mimi ni ndogo sana, haiwezi ikafikia ya huyu. Hapana, ya kwake ndio ndogo sana. Sinasikia anavyoongea, bora mimi naongea besi. Yani hata nikiongea kila mtu anasikia. Hapana, bwana ya kwako.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.